Aliyekuwa Jaji Mkuu Willy Mutunga na kundi la watetezi wamefika kwenye makao makuu ya upelelezi kutaka kuelezewa ni kwa nini kuna njama ya kuwakamata Wakenya. Brian Mushiri amekita kambi kule DCI atujuze kinachoendelea. Brian, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe kufikia sasa hawa watetezi wanasemaje kuhusiana na kutekwa nyara kwa baadhi ya Wakenya hawa?
Shukran sana Nick kutoka upande wa pili wa studio. Tunakujia moja kwa moja kama ulivyosema kutoka barabara kuu ya Kiambu Road. Hapa ni nje ya makazi makuu ya afisi ama idara ya DCI ile ambayo ni ya upelelezi, na shughuli ambayo imetuleta hapa ni kwamba wanaharakati Boniface Mwangi, Hanifa na Khalid walitarajiwa ama walikuwa wanatarajiwa kufika hapa kuanzia mida ya saa 5 mchana hivi, na pia walitarajiwa pia kuungwa na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga, na tumeona tu wameweza kujifikisha hapa dakika chache zilizopita, lakini ni kuchoree tu picha ama taswira iliyokuwepo tangu asubuhi saa 4:30 hivi, masaa ambayo tulifika hapa ni kwamba maafisa kutoka viwango na viungo mbalimbali vya idara ya polisi walikuwa hapa. Wote walikuwa na nia moja ya kuhakikisha kwamba eneo hili limebaki salama usalmini. Hata mida ya saa 4:30 ambayo wakati ambao tulifika hapa tulifurushwa sisi kama waandishi wa habari, tuliambiwa kwamba tusonge, hawakuwa wanakubali yeyote ama gari lolote kusimama hapa ama kupunguza kasi hapa. Kumbuka kwamba eneo hili la DCI lina kivukio kwamba eneo hili wanatarajia kwamba mutapunguza kasi ndio wengine waweze kuvuka, lakini hawakuwa wanakubali maafisa hawa polisi. Hata wale ambao walikuwa wanatembea walikuwa wanalazimika kwamba ama walikuwa wanalazimishwa kupita ni wale tu ambao tulikuwa tunatarajia, ambao tu walikuwa na shughuli hapa DCI. Lakini muda wa saa 5 hivi, saa 6 hivi, kunradhi, tuliwaona Boniface Mwangi, Khalid pamoja na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga walifika hapa, na dakika chache zilizopita magari yalizuiwa kupita hapa kwa takriban dakika 20 hivi, ambayo ilileta msongamano mkubwa katika barabara hii ya Kiambu Road. Wamefika pale, wamezungumza nasi, walizungumza nasi kwa kiufupi kutueleza tu yale ambayo wanatarajia kuja hapa, na mwanaharakati Boniface Mwangi alikuwa mwenye nguvu sana akisema kwamba wananchi wajitokeze kesho katika maandamano. Hebu tumsikize mwanaharakati Boniface Mwangi.
We're going to present ourselves to the police. You have broken any law, take us to court. But abduction and torture are illegal in this country. And what DCI is doing right now is abducting people for expressing their right to protest. We're telling people come to the streets to protest. We're saying reject the financial bill. We're giving back, we're taking back control of this country. The power belongs to the people. The president is an employee of the people. And the people of this country are saying, you work for us, you must listen to us. So we're saying, don't abduct us. We're presenting ourselves to the police ourselves. That's why we're here. Tunajipatiana kwa polisi, tuwaambie wache kuua watu wetu, waache kupiga watu wetu. Last week on Friday they killed 2 people. But tomorrow we're back in the streets. We're asking everyone who is home, if you don't want to come to the streets, don't come to work. Kaa nyumbani, in solidarity. Because akianza kutuoppress vijana wetu sahi, we will all become slaves of the IMF and the World Bank. We cannot live in fear. Ruto, you work for us. Sura, angalia. These are people who are kidnapping people. These people are the ones who are making people disappear. The president said, no more River Yala. No more River Yala. This is River Yala all over again.
Have you guys read the Constitution? Have you read Article 238 of the Constitution? Hmm? Has any of you read that? Hmm? Because if you have, abductions are unconstitutional, right? The police are supposed to, sorry. Yeah, the police are supposed to comply with human rights and so forth.
Yeah.
We're not afraid of being arrested. We're not even afraid of dying for our country. We are ready for that. But the state should stop using state machinery to silence dissent. Kenyans have spoken loudly and clearly. Reject finance bill. And then the state is using state machinery to abduct people, to disappear people, and then they are telling people that we are ready to dialogue. Is that dialogue?
When you're arresting people, you're throwing them into unknown places, incommunicado. That is unconstitutional. How can you violate the constitution and then you are saying that you are ready to dialogue? That is not right.
This is not
Ni kauli ya aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga pamoja na mwanaharakati Boniface Mwangi ambao dakika chache zilizopita saa 6:30 hivi walifika hapa katika makao makuu ya DCI ambapo walikuwa wanatarajiwa kufika, na wanasema kwamba wanauliza maswali magumu kwamba iweje serikali mara hii masuala haya ya kutiwa mbaroni kwa lazima ama kule kupotezwa ambao tumekuwa tukiona wanaharakati tofauti tofauti kutoka mitandao ya kijamii yamekuwa yakifanyika wikendi kucha na wikendi mzima, lakini kwa sasa tunawatarajia tu ama tunawangoja tu, wako mle ndani ya DCI wanazidi kuchunguzwa ama wanazidi kuzungumza na wale maafisa wa polisi, na tutakujia baadaye na kwa taarifa zetu za hapo saa 1 na saa 3 na maelezo zaidi. Kwa sasa kwako Nick.
Asante sana Brian Mushiri. Mtazamaji, pale ndani ya gari, sauti ya mwisho ilikuwa ni ya Hussein Khalid wa Haki Afrika.